Wa kukataliwa na Mungu tusiwe waoga. Yaani iseke bakiro ankwalegela washamlungu onde kule akamkiro. Unaona? Mungu anatakaga mwanadamu aelewe Mungu. Hapa nasema je hapo, ngoja. Kwa kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa uone mtu akikataa neno la Mungu, hata umpake mafuta, hata umbembeleze. Haleluya. Hata umbembeleze, unafanya kazi ya bure. Haleluya. Hata ndiposa unakuta watu sahii wanateseka kwa sababu wao wameona tu Mungu ni rahisi rahisi. Mungu ametuma mpaka manabii wake, ametuma mpaka walimu, ametuma mpaka wainjilisti, ametuma kila laini ya mwanadamu ili mwanadamu aweze kusaidika. Haleluya. Mungu ametuma Yesu Kristo akaja ulimwenguni kwa sababu ya mwanadamu huyo huyo mmoja tu. Mungu amemaliza kazi, ameteseka, ameteswa. Yesu ameteswa kwa sababu ya mtu mmoja. Na tena ukiangalia historia ya roho moja kwenda mbinguni, Yesu amemaliza, amefanya kazi. Umetumiwa malaika, umetumiwa nguvu ya Mungu, inalinda huyo mwanadamu peke yake. Umetumiwa mhubiri, umetumiwa, yani mambo mengi ambayo umetumiwa huyo mwanadamu mo. Lakini mwanadamu kwa sababu haelewi, anaona ni kama kawaida. Lakini Mungu anasema nini? Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki.